Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 06.
Kwa hiyo ni vizuri hawa watoto tuseme kusoma hivi kunatosha. Hapana, wakazani kusoma zaidi, na ikiwezekana tuachane na mila potofu kwamba hivi miko ile ya kuchangishana harusi, mtu anapoolewa au anapooa, mnachanga mnachanga kwamba mtoto aoe kwa hela nyingi tu. Achana na hiyo, tuhangaike sasa hivi, tubadili mindset, tubadili fikra, tuchangie swala la elimu. Kwa mfano, mtoto anapokuwa form 5 anapata nafasi ya kwenda form 5 au anaenda form 5, form 6 au anaenda chuo anakosa ada. Tuchangishane, tutengeneze migoyo, tuweke migoyo ya kuwezesha wale watoto wakasome. Tuweke migoyo kama mtu anashindwa kwenda form 1, form 1 mpaka form 4, tumchangie asome. Tunakuwa na migoyo kama ile. Ile ina impact kubwa, ina faida kubwa kuliko tunapochangia mambo ya migove ya kuoana, kwamba tunatengeneza nini wanaita nini, makoha. Yaani makoha sasa hivi hamie kwenye elimu. Tuachane na migoa ya kuoa mtu, kuoa na kuolewa, tuachane naye, tutengeneze makoha ya elimu. Tunakuwa kwenye vikundi, serikali za vijiji, tunakuwa na vikundi vikundi vya serikali za vijiji, tunatengeneza makoha ya elimu. Wale watoto wakishajifunza wakiwa na elimu, tutakuwa na faida kubwa kuliko tunavyotengeneza ya kuoana na kuoa. Naomba tutengeneze hizo na tuzifanyie wenzetu wakatenge. Sasa hivi mtoto anapokwenda form 5 au anaenda chuo kikuu wanachangishana mpaka milioni 4, mtoto anaenda kusoma. Sasa hivi wana wasomi wengi, wana madaktari wengi, wana wataalamu wengi. Sasa wale watoto wanakuja kuleta impact kwenye vijiji vyao. Kwa hiyo na sisi upande wa sisi wa kata ya Ilembula, Mheshimiwa Diwani, tutengeneze magoa ya elimu ya kusaidiana kwenye elimu watoto wasio. Kwa mfano sasa hizi tumeona kuna sehemu kubwa wameondoka, wameshindwa kumaliza madarasa kwa sababu ya nini? Uchumi mdogo. Lakini uchumi mdogo tunao sisi, tujitahidi tusaidiane, tutengeneze magoa ya kusaidia watoto wetu wamalize. Nilikuwa nasoma hizi data. Data hizi zinanisikitisha kwa sababu mwalimu mkuu na walimu wanajitahidi sana kuwafundisha watoto wetu, lakini watoto wanafikia form 2 au form 3 wanaacha njiani, wanaondoka. Sasa wanapoondoka wanakuletea umaskini wewe. Mimi shule yangu niliyofaulia ilikuwa pale Wangutwa pale mwaka 79. Nikaenda form Malangali, nikaenda Tosamaganga, nikafaulu, nikaenda chuo kikuu, nikaenda huko mbele za safari. Lakini nimekuja kuwa mbunge, impact ambayo nimeipata ni kubwa sana na ina interaction kubwa sana. Kwa hiyo ninaomba wazazi wenzangu tujitahidi kusomesha watoto. Na mimi katika watoto nilionao, watoto sita wamemaliza chuo kikuu. Mwingine nimempeleka ndani, anasoma India, anasoma pharmacy. Mmoja ni mwanasheria kwa maana ya wakili, wa pili ni na CPA binti yangu. Kwa hiyo nikiangalia watoto karibu sita wote nimemaliza chuo kikuu. Ambao hawajamaliza chuo kikuu ni vitoto vya lazima visome chuo kikuu. Ni lazima visome chuo kikuu kwa sababu mimi babao nilikuwa mkali kwenye hesabu, kwenye chemistry, kwenye physics, nilikuwa najiweza. Ni lazima wafaulu, kwa nini wasifaulu?